Nyonge mpaka ushtuliwe. Jitambue wewe ni Muislamu na huu ndio utaratibu wako. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na ndugu zangu Waislamu, ratiba inasema kwamba ambaye anajitoa sana sana kutoa taarifa mbalimbali za matukio katika mambo ya kijamii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, kwa uwezo wa Allah tunamshukuru, hatutokuwa tena na deni la gari. Gari tulishamaliza fedha yote, tumeshawapa, kwa sababu ili swala la kabisa kwa kila mtu lilikuwa linamgusa sana masuala ya gari. Ndugu zangu Waislamu, Allah ametujalia kipato tofauti tofauti. Kuna ambao wana kipato cha juu, kipato cha kati, kipato cha chini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akizungumzia swala la uwezo, lakini hatujaamua. Sasa nilikuwa naomba kuanzia sasa tuamue kwamba tupate vyombo vyetu tukiwa na mahfali yetu kama ya swala ya Idi au makongamano, tunatumia vyombo vyetu sisi. Nilipata fedheha kubwa nilivyokwenda Vwawa, nikakuta watu wa Vwawa wana vyombo vyao, wana spika zao, amplifier yao, wana amplifier yao, jenereta yao, wana kompyuta yao kwa ajili ya shughuli za Kiislamu. Kwa hiyo ni vyema baada ya swala ya Idi, ndugu yangu, naomba usiondoke, ingiza mkono wako mfukoni, changia tupate vyombo kwa ajili ulichokitoa ndio cha kwako, utakachokibakiza hakitokusaidia wewe. Mimi nikusihi ndugu yangu, pamoja na kuinasihi nafsi yangu kwamba hili ni jambo la kheri, pia na upande wa kina mama tulikuwa tunamwomba katibu wa kina mama mkoa huu wa Songwe, kwa kuwa yupo huko, basi baada ya swala ya Idi tunakuomba usimamie zoezi hili upande wa kina mama, tuchangie vyombo, tupate vyombo. Na ukitoa ahadi si mbaya, tupe contact yako na utuambie lini tukufuate ili nawe uchangie, kwa sababu inawezekana umekuja hapa mfukoni hapajakuwa vizuri, lakini ukitoka hapa utaenda kujipanga vizuri, uchangie kwa ajili ya vifaa vya matangazo. Ndiyo maendeleo.
Amma baad, zangu wakati wa kusali salatu Eid umefika, lakini nikiwa ni kiongozi wa Waislamu mkoa wa Songwe, tunapenda kuyasema haya kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Songwe kwamba jukumu tulilonalo wakati huu ni kuunganisha pamoja umma wa Waislamu pasina kujali taasisi zao, pasina kujali madhehebu zao. Kwa hiyo kila Muislamu awe katika hili asaidie dhana ya Uislamu kwamba Uislamu ni dini moja, Na inahitaji mshikamano, umoja kwa ajili ya maendeleo. Lakini la mwisho, tudumishe amani ya nchi yetu, tudumishe amani ya nchi, kwa sababu pasina amani hatuwezi tukakaa kama hivi tumetulia, hakuna shida, hakuna tabu. Kwa hiyo ni muhimu sana amani ya nchi yetu tuidumishe, tudumishe amani ndani ya makazi yetu, tudumishe amani sisi kwa sisi, tudumishe amani pamoja na wale ambao si Waislamu, ndio mausio ya Uislamu. Baada ya kusema hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
صلاة أسألك جنة إلهي ونعوذ. الله أكبر، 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 الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله Akbar,